Mwenyekiti huyo wa kamati hiyo ambaye ni Madam Agnes Zani ambaye amekuwa akifanya mikutano tangu hapo jana. Kwingineko, serikali inahimizwa kuboresha mazingira ya vituo vya polisi na mahakama katika kaunti ya Kilifi ili kuimarisha kampeni ya kupambana na ongezeko la visa vya dhulma za kijinsia katika kaunti hiyo. Akizungumza kwenye hafla ya kukabidhi vifaa kwa kitengo cha kupambana na dhulma za kijinsia katika kituo cha polisi cha Mtwapa, kaunti ya Kilifi, afisa wa haki za kibinadamu katika afisi ya kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa Charles Kwemoi amesema kwamba ni jukumu la serikali kuimarisha mazingira hayo, ikiwemo ni sehemu salama za waathiriwa wa dhulma hizo, kando na usafiri wa maafisa wa polisi, ikizingatiwa kuwa visa vingi hutokea sehemu za nyanjani.
We went to look at the gender desk and the space that is there. Clearly, it is not the best for dealing with these issues because it's too small and it's not possible for anybody to report cases where they feel or they fear that information that they are providing will be leaked or where there are other people present. So clearly, it is important to address that issue.
Lile tu naomba wananchi, tafadhalini, masikio ya serikali ni nyinyi, mtoe habari kwetu na hatua itachukuliwa haraka iwezekanavyo, na sisi tuko hapa kudumisha amani na hatutakubali mwananchi yote ama mtoto yote wa hii nchi adhulumiwe na wakora.
Gatuzi letu tumeweza kuanza kuona visa ambazo vinaongezeka vya kulawiti watoto na pia visa vya kudhulumiwa kutumia njia ya mtandao ambazo zimeweza kuanza kuongezeka.